Karibu Dudumizi. Jina langu naitwa Mkata Nyoni, Dadi ya Dudumizi. Leo hii tupo pamoja katika kuangalia ni jinsi gani utakavyoweza kulinda au kuchunga ufaragha wako katika Facebook. Nimechagua Facebook kwa sababu ni mtandao ambao unatumika na watu wengi, mamia ya watu wote wanatumia Facebook. Ila kwamba mara nyingi sana watu wamejikuta katika matatizo, watu wa aina mbalimbali, wawe wa superstar, wawe mawaziri, manani, watu wengi sana wamejikuta katika nini? Wamejikuta katika matatizo kutokana na nini? Kutokana na Facebook. Unaona sometimes kwamba mtu anakuwa ana post katika Facebook zao mambo ya ajabu ajabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kutokana kwamba ili tusaidie jamii ndio nikaja na mafundisho haya ambapo ninategemea yatakuwa kwa nyanja moja au nyingine yatasaidia sana nini? Yatasaidia sana jamii. Sasa leo hii katika ufaragha tutaangalia ni jinsi gani wewe utakaweza kuchunga nani anaweza kuona upeji wako au ukurasa wako, na vipi kwamba nani anaweza katuma katika nini? Katika kurasa yako. Kwa mfano mtu hapa nikupe mfano kwamba mara nyingi sana ilikuwa imetokea kwamba mtu anakuja katika profile yako, kwa mfano kama mimi nakuja katika Nyoni, naweza nikaja fanya nini? Naweza nikaandika tu hapa kwamba kitu fulani fulani Mkata leo sio amefanya nini, mimi kwamba mimi na kitu fulani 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 nimeandika, nakuja na nini, natuma. Na nikishakuja kutuma sasa katika ukurasa yangu hapa kwamba watu wote watafanya nini? Watakuja wataiona. Umeona? Au unaweza kaenda kwa mfano kwamba mfano mzuri kwamba Joshua mimi ni rafiki yangu kwamba katika Facebook hapa. Kwa hiyo kutokana sisi we are friend katika Facebook, kwamba naweza nikaconnect katika Facebook yake, nikaja hapa nikaandika nini? Nikaandika bla bla zangu kibao kwamba marafiki zake wote watakufa nini? Wataiona hii kitu nilichoandika. Sasa utakuta kwamba athari yake inapokuja kwamba mpaka wewe unakuja kukiona kile kitu. Bahati nzuri itokee kwamba kipindi inatumwa wewe upo online. Chukulia kwamba kipindi kile upo offline, kwamba mpaka wewe unakuja kuona ile kitu tayari ishakuja kuwa na nini? Ishakuja kuwa na effect kubwa sana katika jamii, na watu sio watu wote ambao wanaweza kuja kukuelewa kwamba ukasema bwana huyu mtu mimi simfahamu. Umeona? Kwa hiyo kwamba lazima uchunge kwamba nani anaweza kutuma nini, na vivyo lazima uchunge kwamba nini kitatokea. Kwamba vizuri sana kuchunga kwamba mtu yeyote anapotuma katika kurasa yako kwamba lazima wewe uapprove au ukubali ile kile kitu fulani ili kitu kitokee katika kurasa yako. Sio kila mtu tu anaweza fanya nini akajitumia ovyo ovyo, wengine wanakuambia shagara bagara. Sasa basi katika hivyo kwamba hatua ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa wewe ufanye, lazima uangalie kwamba je, watu wengine wanaiona vipi kurasa yako. Yaani kwa sababu kama hapa mimi hii kurasa yangu inaonekana kwangu mimi mwenyewe. Je, watu wengine ambao ni marafiki zangu wanaiona vipi kurasa yangu? Hiyo ndio hatua ya kwanza. Lazima ujitathmini kwamba kujiangalia watu wengine wakifika katika kurasa yako inaonekanika vipi. Kwa hiyo utaiona vivyo kwamba unakuja moja kwa moja hapa, ukishabonyeza hiki hapa unabonyeza nini? View as. Ukibonyeza view as hapa kwa moja kwa moja itakuja fanya nini? Utaiona peji yako inaonekanika vipi kwa watu wengine. Kwa hivi ndivyo peji yangu inavyoonekanika kwa nini? Kwa watu nini wengine. Na vile vile kwamba unaweza ukachagua kwamba labda mtu fulani atakuwa anaiona vipi. Sababu labda una marafiki wengi, unataka kuona kwamba labda Bwana Mayala atakuwa fanya nini? Bwana Mayala Mwendesha, so mimi ni rafiki yangu, atakuwa anaiona vipi? Kwa hivi ndivyo Mayala atakuwa anafanya nini? Atavyokuwa anaiona kurasa yangu mimi ya nini? Ya Facebook. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza kwamba kutathmini watu wengine wanaiona vipi kurasa yako nini? Kurasa yako ya nini? Ya Facebook. Na vipi kwamba naweza kaona kwamba public, yaani kwa mtu ambaye hata sio rafiki yako anaiona vipi kurasa yako. Kwa hivi ndio vitu vyote ambavyo vinaonekanika kwa kila mtu, awe rafiki yako asiwe rafiki yako. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya nini? Inatakiwa wewe ufanye nini? Unatakiwa wewe ujichunge na uangalie. Baada ya hapo tayari sasa hivi ushajua kwamba watu wanaiona vipi kurasa yako. Hatua inayofuatia sasa ni kwenda kuchunga kwamba nani aone nini. Utachunga hivyo kwa hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza kwamba moja kwa moja utakwenda hapa, utabonyeza hiki. Ukishabonyeza hiki utakuja moja kwa moja imeandikwa nini? Imeandikwa privacy setting. Ukienda katika privacy setting sasa utafunguka ukurasa wa privacy setting ambao wewe unaweza ukachunga nini privacy yako. Sasa katika privacy yako kwamba sehemu ya kwanza kabisa kwamba who can see my stuff, kwamba nani anaweza kuona unachokituma. Umeona? Kwa hivyo basi hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Kwa sababu mimi hapa nimeweka public. Kwa nini nimeweka public? Kwa sababu kwamba naweza nyingi sana kwa so siri kwa sana kwamba ila vipi kwamba nina uwezo wa kwenda kuzichunga kipindi ninazituma.
Kwa hiyo inawezekana kwamba ikawa by default au kwa mara ya kwanza kabisa ni public, kila mtu anaweza kaona, ila kipindi unatuma unaenda unaichunga. Nitakuja kuonesha kwamba ninapotuma kitu fulani ninachunga kwamba hiki kitu kionekanike tu kwa mtu nini, kwa mtu, kwa wale marafiki zangu, au kionekanike tu kwa mtu fulani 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 na fulani. Kwa hiyo ndio kitu nini nitakuonesha jinsi gani utakavyoweza wewe fanya nini, utakaweza kuchunga. Kwa hiyo kama unataka hapa unakuja moja kwa moja una edit, unabonyeza edit na unachagua hapa nini, rafiki zangu, mimi peke yangu au nini, au custom. Ukibonyeza custom inakuwezesha wewe sasa kuchagua fulani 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 fulani. Hapa ndio kuonesha kwamba nikiweka hapa nini, nikiweka custom. Umeona custom hapa kwamba only nini, unatakiwa sasa kuchagua tena friends au kwamba friend of the friends au kwamba friends au nini, specific nini, specific people ambao wapo katika nini, katika list hapa ambao wewe unafanya nini, utakuwa unawashare hapa. Kwa hiyo basi sasa hapa pana machaguo mawili. Hapa unaweza ukachagua kwamba chochote unachokituma unachokishare kitaonekanika tu kwa watu hawa hapa, au unaweza ukachagua kwamba chochote unachokituma hakitoonekanika kwa watu hawa hapa, watu hapa. Kwamba nini? Kwamba don't share with these people au don't share with nini, au share with these people. Kwa hiyo kuna option mbili ambazo wewe unaweza kufanya nini, ukazichagua. Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa ambayo wewe unaweza ukalinda nini kinaonekanika kipindi ufanya nini unavyotuma. Ya pili kwamba wewe unaweza kufanya kwamba unaweza uka review posti zote ambazo nini ya mtu akiwa amekutagi kwamba hivi ndio vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa nimetagiwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikataka kuangalia sasa labda tayari kwamba watu walishanitagi watu wengi. Kwa hiyo nataka kuangalia posti zote mimi ambazo nimekuwa tagged. Umeona? Kwa hiyo nikaangalia ipi ambayo nikaondoa na ipi ambayo nafanya nini nikaiacha iendelee fanya nini, iendelee kutokea. Kwa hiyo ndo hapa ndo wewe unafanya nini unaweza ukalifanya. Na vile vile kwamba hapa unaweza kufanya ukalimit nini past post. Kama nilivyokuambia kwamba labda sasa hivi wewe umebadilisha hapa, umekuja umesema sasa hivi nataka tu kushare na nini na marafiki yangu. Kwa hiyo sasa umeshare na marafiki zako tu, lakini kuna watu ambao tayari zamani au zile makala tayari zamani zilishatumwa katika kurasa zako. Kwa hiyo unaweza sasa hizo wewe ukazilimit sasa hivi. Ukibonyeza hapa, kwa hiyo utakapobonyeza hapa ukalimit nini, ukalimit nini old post. Sasa unapolimit old post inamaanisha kwamba itachukua na ulichokiseti hapa juu. Kwa kama hapa juu uliseti, ulichagua hapa hapo uli edit ulisema kwamba na friends. Kwa hii hapa itaseti tu kwamba zote makala zako za zamani zitaonekanika kwa friend. Ukichagua wewe tu vile vile, ukichagua custom ambayo ndio kuonyesha kuna machaguo mengi ndani yake, vile vile itakuwa ni nini? Itakuwa vile vile. Au unaweza kuchagua nini? Close friend, au ukachagua family hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemeana na wewe mwenyewe umechagua ni nini, unachagua vipi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo wewe unaweza kufanya nini, ukachunga kwamba nani anaweza kaona vitu vyako. Kwa hapa hatua ya kwanza tu kwamba nani wanaweza wakafanya nini, wakakuona. Yaani hii ndio ambayo tunaiangalia sasa hivi. Na sehemu ya pili ambayo ya hiyo hatua ya kwanza ambayo kwamba nani anaweza akakucontact. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya muda kwamba maspam mengi sana yanakuwa yanatokea. Unajua siku hizi Facebook watu washaanza kuvamia. Zamani ilikuwa katika email, ila siku hizi ushaanza kuona katika Facebook watu wanaanza kukutumia email za ajabu ajabu, sio nini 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 nini, mambo kibao ambayo scams ambazo zinakuwa zipo katika Facebook. Kwa hiyo ukalimit kwamba nani anaweza kufanya nini akanitumia email. Unaweza kusema kwamba everyone au kwamba nini rafiki wa rafiki. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kwa mfano kama mtu ambaye labda mkopo wote labda middle school, kwa vyovyote itakavyokuwa lazima kutakuwa kuna connection kwamba at least kuna rafiki mmoja ambaye anafanya nini, ambaye yeye pia ni rafiki yako wewe. Kwa mtu ambaye kwamba hamuna uhusiano wote hawezi kukutumia email, hawezi kufanya nini, hawezi kuwasiliana na wewe. Kwa hapa ndio unaweza kufanya nini, ukailimit kwamba sio kila mtu anaweza kuwasiliana na wewe, au unaweza kuweka everyone kwamba mtu yote anaweza fanya nini, anaweza akawasiliana na wewe. Na vivyo kwamba unaweza ukafanya nini, ukazichuja message. Hii Facebook wenyewe wanakuwa wanazichuja kutokana na nini, na nani ambazo hizo sheria ambazo walizoziweka. So kutoka baadhi ya message wakishaangalia labda mtu anakutumia sio drugs, hizi message nyingi ambazo zitakuwa katika mtindo kama huo. Kwa zote unaweza kufanya nini, ukazichunga katika mtindo nini, katika mtindo nini, katika mtindo wapa. Na vivyo kwamba kuna baadhi ya muda labda mtu anakutafuta, umeona, labda na rafiki yangu fulani ambaye ninamjua, kwa hiyo nafahamu email yake. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaiandika tu ile email yake, nikishaandika ile email yake itatokea nini, jina la yule mtu. Kwa hiyo unaweza ukaichunga kwa kupitia nini, kwa kupitia hii hapa.
Kwa kwamba ukachunga zile email zako, yani watu kutafuta wewe kupitia email yako. Kwa ukasema kwamba labda kwa marafiki au marafiki wa marafiki au kwa nini au kwa mtu nini au kwa mtu yoyote, kama ambao unaweza kufanya ukaseti na hapa. Na hapa kwamba unaweza ukacheka. Kwa mfano sasa hivi ukienda katika Google sasa hivi labda nikuonesha hapa, nende katika Google ya google.hk, naonyesha kitu moja kwamba labda nichague Mkata Nyoni, ni search Mkata Nyoni. Nikisha search Mkata Nyoni utakuta kwamba umeona imeonyesha hii ya LinkedIn, imekuja kumuonesha nini Facebook. Umeona? Kwa sasa hii hapa ina link kwenda katika nini? Katika Facebook yangu. Kwa hii ndio unaweza ukaiseti hapa. Kwa hivyo ukazuia kwamba watu wengine au hizi tunaita nini search engine, kuna Google, Baidu, Baidu ya China jamani. Kuna Bing, sijui kuna zote, kipo kibao kibao kibao. Umeona? Kwa hizi search engine zote unazizuia au ukaziwezesha wewe kutafuta au kuipata profile yako ya nini ya Facebook. Kwa hiyo ukikataa mtu akisearch kule hawezi kukupata nini? Hawezi kukupata hii hapa nini? Hii hapa Nyoni Mkata kupitia nini? Kupitia hizi Google na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili kwamba unaweza ukachunga kwamba ni tunaita timeline na tag, ambapo kama nilivyokuonyesha kule kwamba mtu anaweza kana post vitu katika timeline yako. Kwa hiyo kwamba hapa unaweza ukaamua kwamba nani anaweza akaposti katika timeline yangu. Mimi nimeweka sababu hapa ni nini? Ni mimi peke yangu. Kwa hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza akaposti katika timeline yangu nini yangu mimi. Naweza nikachagua kwamba friends, marafiki yangu nikawaruhusu, hiyo ya kwanza. Na vile kwamba naweza nikasema hapa kwamba wao watu ambao wanafanya nini? Wanao edit katika timeline yangu. Mtu akisha edit katika timeline yangu, labda rafiki, kwamba inabidi mimi nije kufanya nini? Nije kuiapprove kabla hajafanya nini? Kabla haijatokea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wewe unaweza kufanya nini? Unaweza ukakifanya. Vile kwamba kuna watu ambao wana tags, umeona? Kwa unaweza ukazote ukazichunga hapa kwamba review, umeona people ambao waliokutag katika picha kabla picha zako hazijatokea. Umeona hapa who can see things on my timeline, unaweza ukachagua hapa kwamba nani ambao tumeisha, kama tulivyoangalia kwamba view as, ambao ndio kwanza kabisa ambao nilichokuonesha, how can I manage tags people add or tag nini suggestion. Kwa hapa kwamba inabidi kwamba mimi nimesema on, inamaanisha kwamba mtu yote akinitag haitatokea mpaka mimi nifanye nini? Mpaka mimi niwe ni ikubali. Kwa hii itakusaidia wewe kuondokana na wale watu ambao wanakutagi ovyo ovyo. Mtu amechukua picha za ajabu ajabu, labda mbona picha ambazo hazikubaliki na maadili yako au maadili ya nchi yetu, afu mtu amekutagi ile picha, kama hujachunga hapa moja kwa moja ile picha itatokea katika nani? Katika ukurasa wako wa Facebook, watu wataona ah, bwana fulani sasa hivi inakuaje? Mbona ameanza kufanya mambo ya ajabu ajabu sasa? Umeona? Kwa hiyo vitu vingine. Na vile vile kwamba kuna hivi vitu kwamba kama nani hizi application hizi. Una mara nyingi sana mtu anakuja anakuinvite katika application. Kwa vyote hivyo wewe unaweza kufanya nini? Ukawa ukuja unavichunga kupitia nini? Kupitia hizi sehemu hizi hapa. Na mwisho kabisa ndio hiyo ambayo sehemu ya nini? Sehemu ya blocking. Kwamba unaweza kwamba labda kuna mtu fulani ambaye nishawahi kufanya mara kama mbili tatu, ile siwezi kusema ni nani, kwamba kuna baadhi ya watu wasumbufu, utakuta kwamba anachafua hali ya hewa, kwamba ni rafiki yako, kwa rafiki yako utakuta ana comment sehemu za ajabu ajabu, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Umeona, kwa rafiki yako huwezi fanya nini? Huwezi kumlimit. Kwa hiyo kwamba nikatumia, unatumia hapa njia, ukishamweka hapa mtu, yani katika ukamblock, ukishamblock hataona kitu chochote kinachohusiana na wewe. Kwa mfano mfano mzuri kwamba huyu ni rafiki yangu, sitaki kumblock jamani, ila mfano tu Mayala. Mayala ni best yangu sana. Mayala, umeona? Kwa ukishaandika hapa, wewe andika tu jina lake la kwanza. Ukishaandika Mayala afu andika nini? Block. Ukishaandika block, umeona ita pop up. Kwa watu wote wale Mayala, awe rafiki yako asiwe rafiki yako. Umeona? Kwa mtu ambaye si rafiki yako, ukisha mblock hapa, kwa hata yeye katika ile list ya public anaondoka kabisa, hatakuona. Na kama rafiki yako naye ataondolewa kabisa, ataondolewa kuwa rafiki na ataondolewa kuwa nini katika watu ambao unaweza kukuona. Kwa kumbuka, unapomblock mtu unakuwa unamuondoa katika list ya ufriend pia, kwamba unamuondoa katika urafiki Na vile vile unamzuia yeye kutoona chochote ambacho wewe unafanya nini, unachokifanya. Kwamba nikibonyeza block, ila sita block kwa sababu hii hamna undo, yani hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo nikibonyeza hapa Mayala, au yote ni marafiki yangu, kuna Mayala Mwendesha na Mayala nini Henry. Kwa hiyo nikibonyeza hapa block, kwa moja kwa moja bwana Mayala atakuwa ameondoka katika list ya nini ya marafiki yangu. Umeona, niondoe hapa sasa kumblock Mayala. Au vipi kwamba naweza ka block kwa sababu kuna mara nyingi sana kuna hizi watu wanakuinvite application za ajabu ajabu. Umeona? Kwa hizo zote unaweza kuziblock hapa. Kwa hivyo unaweza ka block. Kuna watu labda wanakuwa na sometimes inakuwa inaudhi sana, unakuwa muda wote anakuwa anakuinvite katika matukio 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 mpaka yanaboa. Kwa yote unaweza fanya nini? Ukaja ukachunga hapa kwamba fulani hawezi mimi, yani invitation ya kutoka mtu fulani mimi inafanya inakuwa inaondolewa katika kurasa yako, yani hawezi kuinvite katika invite yoyote. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo wewe unaweza ukafanya katika hii sehemu ya nini, hii sehemu ya nini ya block. Kwa hivyo basi, hivyo ndio vitu vichache ambavyo wewe unaweza ukavifanya katika kuchunga nini, katika kuchunga Facebook yako, na ukaifanya Facebook yako ikawa katika nini, ikawa ni kitu ambacho kinaongozwa na sheria zako, yani ufaraga. Kwa Facebook itafuata ufaraga wako wewe, na baada ya hapo utakuwa salama kabisa. Kumbuka hii yote ni kwa hisani ya Dudumizi. Kwa kama unahitaji mambo ya kuhosti na vitu kama hivyo, njoo Dudumizi Solution. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Dudumizi.